Miaka mingi alisimama akatukana, majeshi yote yakatulia kwa hofu, vitisho vikawalemea Israeli. Ni nani atasimama mbele ya jitu? Asubuhi, mchana, jioni, Goliathi jitu anajigamba. Siri moja Israeli walisahau kwamba vita ni ya Mungu mwenyewe. Kwa miaka mingi alisimama akatukana, majeshi yote yakatulia kwa hofu, vitisho vikawalemea Israeli. Ni nani atasimama mbele ya jitu? Asubuhi, mchana, jioni, Goliathi jitu anajigamba. Siri moja Israeli walisahau kwamba vita ni ya Mungu mwenyewe. Ushindi kwa jina la Bwana, jitu lile kubwa limeanguka, jiwe Yesu mwamba wa kale, mambo yote kwenye mwamba kuu. Jina la Yesu, ushindi pasipo na mashaka, jiwe moja laini, Daudi akamshinda Goliathi. Ushindi kwa jina la Bwana, jitu lile kubwa limeanguka, jiwe Yesu mwamba wa kale, mambo yote kwenye mwamba mkuu. Jina la Yesu, ushindi pasipo na mashaka, kwa jiwe moja laini, Daudi akamshinda Goliathi. Vitani ya Bwana tulia kupiganie, wewe inua sauti za sifa. Imanueli atasimama pamoja nawe, El Gibbor mwenye nguvu atakushindia. Tangaza sifa zake, dunia ivume kwa utukufu. Sisi matendo yake yanatisha, tangu kale ushindi ni hakika. Vitani ya Bwana tulia kupiganie, wewe inua sauti za sifa juu. Imanueli atasimama pamoja nawe, El Gibbor mwenye nguvu atakushindia. Tangaza sifa za kazi zake, dunia ivume kwa utukufu. Jinsi matendo yake yanatisha, tangu kale ushindi ni hakika. Ushindi kwa jina la Bwana, jitu lile kubwa limeanguka, jiwe Yesu mwamba wa kale, mambo yote kwenye mwamba mkuu. Jina la Yesu, ushindi pasipo na mashaka, jiwe moja laini, Daudi akamshinda Goliathi. Ushindi kwa jina la Bwana, jitu lile kubwa limeanguka, jiwe Yesu mwamba wa kale, mambo yote kwenye mwamba mkuu. Jina la Yesu, ushindi pasipo na mashaka, jiwe moja laini, Daudi akamshinda Goliathi. Ushindi kwa jina la Bwana, jitu lile kubwa limeanguka, jiwe Yesu mwamba wa kale, mambo yote kwenye mwamba mkuu. Jina la Yesu, ushindi pasipo na mashaka, jiwe moja laini, Daudi akamshinda Goliathi.
Se, amina hazitoshi. Mbinguni tutaimba, tutahubiriwa.
Mungu wangu, sema neno, waja wako twasubiri. Ulivyosema zamani, sema tena, sema tena. Kwa neno lako viwete wapate tembea, kwa neno lako viziwi wapate sikia. Sema neno Bwana, vipofu wote wapate kuona. Ulisema watu wakafufuka, sema neno. Mungu wangu, sema neno, waja wako twasubiri. Ulivyosema zamani, sema tena, sema tena. Kwa neno lako viwete wapate tembea, kwa neno lako viziwi wapate sikia. Sema neno Bwana, vipofu wote wapate kuona. Ulisema watu wakafufuka, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Kanisa lako tunaweka mikononi mwako, imani zetu zipate kuthibitika kwako. Mambo yanapotendea mrama, useme. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Kanisa lako tunaweka mikononi mwako, imani zetu zipate kuthibitika kwako. Mambo yanapotendea mrama, useme. Kwenye shida hata raha, twakuomba sema neno. Neno lako lina nguvu, linaponya, laokoa. Kwa neno lako ulizituliza bahari, kwa neno lako vitu vyote viliumbwa. Kwa neno la Mungu Lazaro alifufuka toka kaburini. Neno lako ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Kwenye shida hata raha, twakuomba sema neno. Neno lako lina nguvu, linaponya, laokoa. Kwa neno lako ulizituliza bahari, kwa neno lako vitu vyote viliumbwa. Kwa neno la Mungu Lazaro alifufuka toka kaburini. Neno lako ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Kanisa lako tunaweka mikononi mwako, imani zetu zipate kuthibitika kwako. Mambo yanapotendea mrama, useme. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno, Mikononi mwako, imani zetu zipate kuthibitika kwako. Mambo yanapotendea mrama useme, sema neno, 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 sema neno. Kanisa lako tunaweka mikononi mwako, imani zetu zipate kuthibitika kwako. Mambo yanapotendea mrama useme, sema neno, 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 sema neno. Kanisa lako tunaweka mikononi mwako, imani zetu zipate kuthibitika kwako. Mambo yanapotendea mrama useme.
Happy Sabbath. Watoto mngekuwa mmefika hapa. Watoto, for the children's sermon, they'll sing a song that will give the message. Watoto, Utawala South children, mngekuwa mmefika hapa. Come, come, come. Utawala South children, mngekuwa mmefika hapa mbele. They are going to give a song that will summarize their sermon today. Wangapi wanawakaribisha?
Of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. If I want my lamp to shine, I will obey my parents. If I want my lamp to shine, I will respect my elders. I walk the ways of God. I be a good example to the world as my lamp shines bright. If I want my lamp to shine, I will obey my parents. If I want my lamp to shine, I will respect my elders. I walk the ways of God. I be a good example to the world as my lamp shines bright. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. When I walk my lamp to shine, what I talk my lamp to shine, how I dress my lamp to shine, what I eat my lamp to shine. I do the will of God. I be a good example to the world as my lamp shines bright. When I walk my lamp to shine, what I talk my lamp to shine, how I dress my lamp to shine, what I eat my lamp to shine. I do the will of God. I be a good example to the world as my lamp shines bright. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine. This little lamp of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Agataya akakane nintagete kamoreke. Agataya akakane nintagete kamoreke. Agataya akakane nintagete kamoreke. Kamoreke, kamoreke, kamoreke. Agataya akakane nintagete kamoreke. Agataya akakane nintagete kamoreke. Agataya akakane nintagete kamoreke. Kamoreke, kamoreke, kamoreke.
Happy Sabbath. What do you tell our children? The Utawala South Choir for a special item.
Ameahidi atatimiza kwa wakati wake. Ebenezeri, Mungu anayeweza. Ebenezeri, Mungu wa msaada, anayetenda kwa wakati wake. Yeye Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, ni msaada pekee wakati wa shida. Ebenezeri, Mungu anayeweza, mwachie mambo atayatenda, hata yale yanayoonekana magumu kwako. Ameahidi atatimiza kwa wakati wake. Ebenezeri, Mungu anayeweza, mwachie mambo atayatenda, hata yale yanayoonekana magumu kwako. Ameahidi atatimiza kwa wakati wake. Ebenezeri, Mungu anayeweza.
Mnasemaje kwa kwaya? Imefika masaa mazuri, tunaenda kupata neno ambalo Mungu ameona ni vizuri tulipate siku ya leo. Nachukua wakati huu kumkaribisha pasta wetu, Pastor Godfrey Irungu, aweze kutumegea mkate wa mbingu. Karibu Pastor.
Kanisa la Mungu aliye hai, Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametukirimia kuweza kuja mbele zake ili aweze kutulisha na kutunywesha. Kabla nianze, nataka kumkaribisha mke wangu mpendwa, tulikuja naye pamoja na kijana wangu na msichana wangu, wasimame mahali walipo wapungie kanisa mkono.
Asante. Pia nimeshukuru sana Pastor, simama upungie kanisa mkono. Unajua kwaya ya Utawala South ndiyo kanisa imebarikiwa sana, wanaimba na mchungaji wao. That is so wonderful. Sijui kama mnajua hivyo. That is a plus ya kwamba wana mchungaji ndani ya kwaya yao na wanasifu pamoja. Nimefurahi kuona wana Jet View, especially my cameraman. Punga mkono. Asante. Huyo mzee ni my cameraman. Anapenda sana picha. Nimefurahi kuona wana Riverside. Elder Benjamin nimefurahi sana kumuona hapo na Elder mwingine, karibuni sana. Na nimeona pia wageni kutoka Katani, hatujawahi patana nao, lakini nashukuru sasa listi ya wageni inaongezeka. Na pia kuwapata wana Utawala South. Kwa muda hatujaonana akina Osano. Ni wakati tu nilikuwa mgonjwa nikatuma maombi, na nafurahi sana wengi walioniombea. Ukiniona nimesimama hivi unaona muujiza wa Mungu. Elder Oyugi, nafurahi sana kukuona baada ya muda mrefu, na wengine wengi. Mungu wetu ni wa neema. Nilipokuja hapa, Elder wa hapa waliniambia divine service yao inaishanga saa 6:30. Na sasa ni saa 6:34. Najua sasa nashindwa niombe niende ama nifanye nini, kwa sababu walinijulisha wanamalizanga 12, lakini wakawa managers wambaya wa hiyo saa. Kama mnamaliza 12:30, mchungaji asimame 11:50. Haleluya. Nikisimama 11:50 nitamaliza 12:30. Lakini sasa nikisimama 12:34 tawezekana nimalize 12:30. Si hata nyinyi hapo mjijazie. Sasa mimi siwaombi ruhusa, maana Mungu amenipa ruhusa niendelee na ibada. So ukichoka toka tu, tutapatana lunch. Kitabu tumesomewa cha ya 95, mtumishi wa Bwana Daudi anatuita ili tukamsifu Bwana, na amesema maneno ambayo nayafurahia sana. Anasema, "Oh come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation." Ya kwamba njooni tukamsifu Bwana, tukaimbe kwa shangwe kwa yeye mwamba wa wokovu wetu. Na tuombe. Baba uliye mwamba wa wokovu wetu, twaja kwako tukitamani kusikia kutoka kwako. Nena nasi tukajue wema ulio katika uimbaji, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ibada yetu ya leo inasema the power in music, nguvu ya uimbaji. Na ndio Daudi anapoita watu waingie kwenye ibada, anaita watu waje mbele za Bwana kwa sifa, kwa sababu ameelewa siri iliyo katika uimbaji. Ameelewa uwezo unaopatikana katika uimbaji. Na kwa hivyo asubuhi hii njema nataka kuangazia mambo mane ambayo tunapata tunapokuwa na uimbaji mwema katika ibada zetu. Jambo la kwanza, tunapoimba vyema, Mungu anashusha roho wake. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Pili 3, na utajisomea sehemu nyingi kwa sababu najaribu sana nisitese wazee wa hapa wasipigwe na washiriki wao, nimalize kwa muda mwema. Kitabu cha Wafalme wa Pili 3, tunapata hadithi ya mfalme Jehoramu mwana wa Ahabu. Anapochukua hatamu za uongozi, anafuata nyayo za baba yake na kufanya uasi na kuacha njia ya Bwana na kutozingatia yaliyo mazuri ya Mungu. Lakini anapopanda kwenye cheo, anapata baba yake alikuwa na mkataba na mfalme wa Moabi ya kwamba atakuwa analipa ushuru kwa taifa la Israeli.
Na kwa hivyo Joramu anaendelea kuchukua ushuru kwa Wamoabi. Lakini mfalme wa Moabi alipogundua mfalme Ahabu amekufa, akakataa kuendelea kutoa ushuru aliyokuwa anautoa. Na alipokataa, mfalme Jehoramu akaamua kuvamia mji wa Moabi, na akatafuta msaada kutoka kwa mfalme wa Yuda aliyeitwa Yehoshafati. Na kisha akaenda akatafuta mfalme wa Edomu ili waweze kushirikiana wakaupiga mji wa Moabi. Lakini wanapoenda hawakuuliza kutoka kwa Bwana, wakaamua kwenda vitani pasipo uwepo wa Bwana. Lakini walipokuwa wanatembea, Bwana akawapitisha katika njia isiyo na maji. Na katika hali hiyo, mfalme Jehoramu, unapofika pale fungu la 9 na la 10, akaingiwa na wasiwasi alipoona hali inaendelea kuwa baya kwake na walioandamana naye vitani kwa ukosefu wa maji. Na alipokuwa ametazama, akalia akasema, tazama, Bwana ametuleta ili kutuweka mikononi mwa Wamoabi. Fungu la 11. But Jehoshaphat said, is there no prophet of the Lord here that we may inquire by him? Mfalme wa Israeli, wa Yuda akauliza, je, hamna nabii wa Mungu hapa ili tukaulize kwake? Fungu linaendelea, so one of the servants of the king of Israel answered and said, Elisha, the son of Shaphat, is here, who poured water on the hands of Elijah. And Jehoshaphat said, the Lord of the Lord is with him. So the king of Israel and Jehoshaphat and the king of Edom went down to him. Then Elisha said to the king of Israel, what have I to do with you? Go to the prophets of your father and the prophets of your mother. But the king of Israel said to him, no, for the Lord has called these three kings together to deliver them to the hands of Moab. And Elisha said, as the Lord of hosts lives, before whom I stand surely, were it not that I regard the presence of Jehoshaphat, king of Judah, I would not look at you nor see you. Mfalme Jehoram amesikiza sauti ya Yehoshafati, wakatafute kutoka kwa uso wa Bwana. Na wanapotelemka kwa Elisha mtumishi wa Bwana, anamwangalia Yehoramu, anamwambia, siku zote haukunijia, nenda kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Lakini Yehoramu akamwambia, la, maana Mungu ametuchukua wafalme watatu, ataka kutupeana mikononi mwa Wamoabi. Elisha akamwambia, isipokuwa ni kwa sababu ya mfalme Yehoshafat, mfalme wa Yuda, singelikutazama. Verse 15 is the verse I want you to hear. But now, bring me a musician. But now, bring me a musician. Nabii akasema, singelikutazama, lakini sasa nileteeni muimbaji. Listen to what followed when the musician came. Inasema, then it happened when the musician prayed that the hand of the Lord came upon him. Praise God. And it happened when the musician prayed, the hand of the Lord came upon his servant. Hallelujah. Ikiwa tunahitaji uwepo wa Bwana miongoni mwa watu wake, lazima tujifunze kuwa na uimbaji mwema. Elisha akasema, sasa nileteeni muimbaji ili akajawe na nguvu, akaweze kutabiri. Hangeweza kutabiri peke yake, ila muimbaji alipofika, the hand of the Lord came upon his servant. If we want the Spirit of God iweze kujaa ndani ya kanisa lake, we have to have the right kind of music. Hakuuliza mchambuzi wa lesson, hata hakuomba aletewe anayefanya Bible study. Alisema, but now bring me a musician. Na wakati the musician came, the Spirit was upon him. Whatever followed, he prophesied. Aliweza kutabiria yule mfalme wa Israeli, akamwelekeza yale Mungu atakayowafanyia mkono wa Bwana ulipomjia. Light music brings the Spirit of God. Number two, light music brings the glory of God. Uimbaji mzuri unaleta utukufu wa Mungu. Mfalme Suleimani amemaliza kulijenga hekalu na likawa limekamilika, na wakati ukafika ili aweze kulileta sanduku la agano katika hekalu alilolijenga. Na unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 5, unakuta huduma nzima ya kulileta sanduku la agano kwenye hekalu lake Mungu. Na watu wakaambiwa wajiandae, na makuhani wakajiandaa, na wana wa Lawi wakajitayarisha ili kwenda kuliweka sanduku la agano katika hekalu lake Mungu. Na wanapoenda kulipeleka, there is something that happened ambayo ni ya pekee mno, ambayo ilifanyika katika lile hekalu. Unaposoma kuanzia fungu la 11 katika Mambo ya Nyakati wa Pili 5, utapata makuhani na wana wa Lawi wote walikuwa wamefika mahala patakatifu. Wana wa Yeduthuni, wana wa Asafu na wana wa Hemani waliokuwa wamepewa kibali kumsifu Bwana, nao wakawa wamefika. Fungu la 13. Indeed, it came to pass when the trumpeters and the singers were as one. Praise God. And it came to pass when the trumpeters and the singers were as, hawakuwa na discord. The trumpeters and the singers were as, maandiko yanasema when they were as one, to make one sound to be heard in place, and thanksgiving the Lord. And when they lifted up their voices with the trumpet and cymbals and instrumental music, and praised the Lord, saying, for he is good, his mercy endures forever. That the house of the Lord was filled with a cloud. So That the priests could not continue ministering because of the cloud, for the glory of the Lord filled the house. The Bible says, when the trumpeters and the singers were as lifting their voices, wakainua sauti zao waweze kumsifu Mungu, wingu likaijaza hekalu. Hata makuhani wasiweze kuendelea na huduma, maana utukufu wa Bwana uliijaza hekalu. Hallelujah. When the right kind of music is sung, the glory of God comes down. Wakati uimbaji mzuri unafanyika, utukufu wa Bwana unawashukia watu wake. Do we want the Spirit of God in His church? Do we want the glory of God in His church? We must have the right kind of music. Number 3, right music brings great victory. Uimbaji mzuri unaleta ushindi mkubwa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20, tunapatana na mfalme wa Israeli akiwa katika dhiki ya kupata shida na amevamiwa na maadui ambao wameamua kuja kuivamia nchi yake. Lakini anakumbuka Mungu ambaye amemuita na ambaye ametamani kuweza kumuongoza katika dhiki zake zote. Na anakusanya taifa la Israeli na kuwakumbusha juu ya vile Mungu ametembea nao. Na kwa hivyo mfalme huyu wa Yuda, sorry, si Israeli, anawakumbusha mahali Mungu amewatoa na umbali Mungu anawapeleka. Na mfalme Jehoshafat baada ya kuongea nao na kuzungumza nao, Mungu anamtuma nabii wake aweze kumpa ujumbe ya kwamba tayari Mungu amemshindania. Na anapopewa ujumbe huu, anapanga jeshi lake kupigana akiwa upande wake Mungu. Na anapopanga hili lifanyike, unaposoma kitabu hicho kuna jambo linanishangaza. Anza nami fungu la 10 la 21. Inasema hivi, Wafalme wa Mambo ya Nyakati wa Pili 20 kuanzia 21. And when he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord and who should praise the beauty of holiness as they went out before the army and were singing, "Praise the Lord, for his mercy endures forever." Nataka uangalie mfalme Jehoshafat yuko katika dhiki. Mataifa wamekusanyana ili kuweza kupigana naye. Ameongea na wana wa Yuda, amewakumbusha ya ukuu wa Mungu, kisha anapanga kwenda vitani. Badala ya kuweka jeshi ambao wana mishale na mabunduki na kadhalika mbele, anatafuta watakao msifu Bwana katika uzuri wake. Haleluya! Watakaoelewa sifa za Bwana katika uzuri, na anawaweka mbele ya jeshi na wanaenda wakisema, msifuni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Na anapoimba fungu la 22 inasema, now when they began to sing and to praise the Lord, the Lord set ambush against the people of Ammon Moab, and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. Na inasema nao walipoanza kusifu, walipoanza kuimba, Bwana akawafisia wana wa Amoni, wana wa Moabi na wa mlima Seir, nao wakashindwa. And I think the Pathfinders always tell us, keep a song in my heart. They know the secret ya kupata ushindi mkubwa ni kuwa na wimbo moyoni. They knew the secret ya kupata ushindi mkubwa ni to have the right kind of song in your heart. Do you want to conquer your enemies? Do you want to conquer your challenges? Do we want victory kama kanisa la Mungu? We must sing the right kind of music. Walipoimba, Bwana akawafisia maadui zao wakamalizwa, and there was great victory. When we sing the right kind of music, great victory will be ours. Number 4, the right kind of music brings great salvation. Ya kwamba uimbaji unaostahili unaleta ukombozi wa kushangaza. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila wako gerezani na wamefungwa kwa ajili ya Kristo, na wanapofungwa pale gerezani wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi mkali, wameamua ya kwamba badala ya kujihurumia na kujiombolezea, watabadilisha jela kuwa mahali pa sifa. Fungu la 25 katika aya ya 16 inasema hivi: But at midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Nataka usikie maandiko yanasema, mnamo usiku wa manane Paulo na Sila waliamua kuomba na kuimba, na wafungwa wakawasikiliza. Fungu la 17 inasema, suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately the doors were opened, and everyone's chains were loosened. Nataka usikie hiyo. And everyone's chain were, si minyororo ya Paulo na Sila, wote walio gerezani minyororo yao ikafanya nini? Yote ikalegea, ikaanguka. They were singing. Suddenly kukawa na tetemeko la ardhi, na milango ya gereza ikafunguka na minyororo ikatoka. I want you to imagine that scenario. Saa 8 ya usiku, Kamiti Maximum Prison, milango yote iko wazi na kila mfungwa asikie hana pingu. Just picture that. Uniambie nani anaweza kuwa ndani? Na mlinzi hata amelala saa 8 ya usiku. But you can imagine ya kwamba katika hilo harakati, wakati huo wa usiku, wakati akinda alipoamuka akitaka kujiua, Petro anamwambia sikiliza, Paulo anamwambia hivi, sikia fungu la 28. But Paul crackled with a loud voice saying, do yourself no harm, for we are all here.
Si Paulo na Sila, wafungwa wote walikuwa wapi? Imagine the light kind of music ina set prisoners free. Wanajihisi heri wakae pale ndani, waendelee kusikiza huo wimbo, waendelee kuufurahia, maana umeweza kuwashika mawazo yao. Milango imefunguka, lakini hawana haja ya kutoka, maana ndani kuna jambo la kustaajabisha. When we get to heaven, I will request Jesus aambie Paulo na Sila waimbe ule wimbo waliimba. That will be my special item request, heaven. Because up to date I still marvel. Wimbo ambao unaweza fanya mfungwa aone mlango uko wazi na akae gerezani akatae kwenda na hajafungwa. I just want to hear that song ambayo waliimba. Biblia inasema hivi, then he called for light, leaning and fell down, trembling before Paul and Silas. And he brought them out and said, Sir, what must I do to be saved? Sir, what must I do to be saved? So they said, believe on the Lord Jesus Christ and be saved, you and your household. Na kumalizia pale inasema, then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. And he took them to the same hour of the night and washed their stripes. And immediately he and all his family were baptized. Praise the Lord. When we sing the light kind of music, great salvation will be recognized. Tutaweza kufikia ukombozi mkuu na tutaweza kuokoa wengi iwapo tutakubali kuimba nyimbo ambazo zinafaa. Wana wa Mungu, it's our high time. Wale tulioitwa na Bwana, we understand there is power in music. When we sing nicely, when we sing well, tutakapoimba vyema, the glory of God will be seen among his people. The Spirit of God will come upon his people. There will be great victory ambayo tutaipata kama kanisa la Mungu, na zaidi ya yote tutaweza kuokoa wengi kwa ajili ya nyimbo. And that's why David is calling us. Anasema, oh come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the Lord of our salvation. Bwana asifiwe. That's why I want to call the choir of Riverside. You come and shout for joy as we end our sermon today. Choir ya Riverside, karibuni. Shout with joy unto the Lord as we say our prayer to finish.
Hukumu ya alfajiri ikingoja, amri ya mfalme ikavuma kwa kiburi cha damu. Mbingu zikatikiswa na uvumba wa maombi ya kanisa. Mbingu zikatikiswa na uvumba wa maombi ya kanisa. Petro akafungwa kwa minyororo mizito ya chuma, akalazwa kati ya walinzi, hukumu ya alfajiri ikingoja. Amri ya mfalme ikavuma kwa kiburi cha damu. Mbingu zikatikiswa na uvumba wa maombi ya kanisa. Mbingu zikatikiswa na uvumba wa maombi ya kanisa. Katika kimya cha manane, nuru ya mbinguni ikaangaza, minyororo ikayeyuka kwa pumzi ya uwezo wake, maombi ya waaminifu kupaa mbele za kiti cha enzi, kwa kuwa sala ni ufunguo wa gereza na giza. Katika kimya cha manane, nuru ya mbinguni ikaangaza, minyororo ikayeyuka kwa pumzi ya uwezo wake, maombi ya waaminifu kupaa mbele za kiti cha enzi, kwa kuwa sala ni ufunguo wa gereza na giza. Huenda nawe umefungwa na kuta zisizoonekana, roho imelemewa na minyororo ya hofu na mashaka, machozi yakitiririka katika usiri wa usiku mrefu, mkono wa rehema hushuka kimya kimya kukufungua. Mkono wa rehema hushuka kimya kimya kukufungua. Huenda nawe umefungwa na kuta zisizoonekana, roho imelemewa na minyororo ya hofu na mashaka, machozi yakitiririka katika usiri wa usiku mrefu, mkono wa rehema hushuka kimya kimya kukufungua. Mkono wa rehema hushuka kimya kimya kukufungua. Katika kimya cha manane, nuru ya mbinguni ikaangaza, minyororo ikayeyuka kwa pumzi ya uweza wake, maombi ya waaminifu hupaa mbele za kiti cha enzi, kwa kuwa sala ni ufunguo wa gereza na giza. Katika kimya cha manane, nuru ya mbinguni ikaangaza, minyororo ikayeyuka kwa pumzi ya uweza wake, maombi ya waaminifu hupaa mbele za kiti cha enzi, kwa kuwa sala ni ufunguo wa gereza na giza. Katika kimya cha manane, nuru ya mbinguni ikaangaza, minyororo ikayeyuka kwa pumzi ya uweza wake, maombi ya
Kanisa tusimame ili tuombe. Haya, tusimame hapo ili tuombe. Tuamini na tuombe. Mfalme utupendaye, tunakushukuru kwa kutukumbusha ya kwamba inatupasa kukusifu kwa shangwe na kwa furaha. Na hakika tutakapokusifu kwa njia ipasayo utukufu wako, hakika utatupa Roho wako akakae juu yetu. Utukufu wako utaonekana miongoni mwa watoto wako, na utatuwezesha kuwa na ushindi mkubwa, na zaidi ya yote wengi wataokolewa tunapokusifu ipasavyo. Tunakuomba iwapo tumepungukiwa katika sifa zetu kwako, Roho wako akatubadilishe tukakusifu ipasavyo. Tunapofumukana kwa mapumziko mafupi, uwe nasi. Utakapotulegesha ili tuendelee kukusifu, Baba, tutalihimidi na kuliinua jina lako. Wema wako uwe nasi leo na siku zote. Ni katika jina takatifu la Yesu tumeomba na tumetoa shukrani. Amen.